Karibu tena mtazamaji, unatazama makala ya Jukwaa la KTN leo tukiangazia mauaji yaliyotekelezwa au maiti zilizopatikana katika eneo la Kware. Khalid, nije kwako tena na samahani kwa kukurudisha nyuma katika haya maswala, kwa sababu ulikuwa kule Shakahola, ulishuhudia yaliyofanyika kule Yala, maiti zilipokuwa zikiopolewa ulikuwa pale, na mauaji mengi tu ambayo yameshuhudiwa humu nchini umeyashuhudia baadhi ya yale.
Naam.
Unadhani kuna nia ya kuwawajibisha wale ambao ni wahusika? Kuna nia kwamba huenda familia zilizopoteza wapendwa wao siku moja zikapata haki? Kuna hiyo nia? Umeona kwamba ishara za kuonyesha kwamba angalau kuna kitu fulani kinafanyika cha kuhakikisha wahusika wanachukuliwa hatua za kisheria?
Jibu na ni kusikitisha, lakini jibu ni la. Manake kulingana na uzoefu wangu wa kazi na mambo kama haya tumeweza kuyagundua katika sehemu tofauti na tumeyaona, sio kule River Tana ambapo tulipata maiti zimefungwa na mawe na kurushwa ndani ya maji. River Yala nafikiri hata rais mwenyewe alikiri kwa yale mambo yalikuwa yakifanyika. Shakahola ambapo pia labda tutasema ni jamii ilihusika na watu wakafikia mambo kama yalipofikia zaidi ya watu 400 kupoteza maisha yao, na sasa hapa zaidi ya watu 40 tunavyoambiwa na idara ya ujasusi ni kwamba wamepoteza maisha yao. Na kila ukiangalia haya yote niliyoyataja hadi hivi leo hatuna suluhu ya ni vipi ama kulienda vipi mpaka tukafikia ile hali tuliyofikia. Labda ambayo tutasema kidogo tuliona kuna mwelekeo ni swala la Shakahola, kwa sababu yule mshukiwa mkuu aliweza kukamatwa, lakini pia hadi hivi sasa kesi bado iko kotini. Hatujaweza kubainisha ni yapi yaliendelea na bado kuna maswala watu wanauliza. Kwa hivyo ukiangalia ile experience ya Kenya ama uzoefu wa Kenya kwa visa kama hivi, jibu la kusikitisha ni kwamba hatuna imani kwamba yataweza kutatuliwa na tuweze kupata majibu. La muhimu kabisa ni kwamba kuna baadhi ya maafisa ambao walikuwa katika nyadhifa mbalimbali na walikuwa wanafaa kujukumika ili yale mambo ama yale maafa yasiwe ni yenye kutokea. Na hao maafisa hadi leo hatujaona hatua za kisawasawa za kisheria zikichukuliwa dhidi yao. Kubwa kabisa tunaambiwa wamehamishwa, wamepelekwa sehemu nyingine, sijui waende huko kwengine pia wafanye maovu kama hayo. Lakini ni jambo ambalo linatutia huzuni kwamba watu wanajaribu kuyafichua mambo kama haya, kisha baada ya hapo hakuna hatua kabambe zinazochukuliwa kuhakikisha mambo kama hayo hayatarudia tena.
Bado tukiwa katika hili swala, tuseme kwa mfano Alulu, awali ulisema kwamba huenda kweli ni uhalifu, ni mhalifu ambaye amehusika katika kutekeleza mauaji haya. Tumeona hata kipindi hiki cha maandamano ya Gen Z ilifikia kiwango ambapo ilisemekana sasa ni wahalifu wameingilia kati kwenda kuvuruga, kwenda kuiba, kwenda kutekeleza uhalifu, kwamba tunashuhudia visa kama hivi vya uhalifu ambavyo vimesababisha maafa ya Wakenya wengi. Inaashiria nini? Kando na lile ambalo umelisema kwamba huenda kuna utepetevu miongoni mwa asasi za kiusalama, kwamba kuna viwango vya juu kiasi hiki vya uhalifu humo nchini, kwamba Wakenya wengi wanazidi kuuawa mikononi, tuseme vile ambavyo umesema huenda ni wahalifu, inaashiria nini?
Mwanza kabisa kwa taifa kama la Kenya, mahali ambapo tumefika, huyu kiongozi wa DCI wakati aliitisha hotuba kwa vyombo vya habari leo, kwa nchi ambazo ni za kuheshimika kama Kenya, angekuwa anatenda resignation. Yeye angejiuzulu aseme chini ya uongozi wangu jambo kama hili limetokea, naaibika na najutia, na afanye kuresign kutoka kwa hiyo ofisi ili nchi ipate mtu mwingine ambaye ataweza kujukumia kiwango fulani. Lakini kwa sababu Kenya ni nchi ambayo tunaweka siasa kwa kila jambo, so ili mtu ajukumike lazima kuwe na pressure, Gen Z wakuja tena waandamane na mambo mengine yafanyike ndiye atoke. Lakini iwapo tungeweza tu kujukumia kama nchi, Mambo kama haya hatungelalia kiwango kikubwa ambayo kila mtu anasema tunataka tuchunguze tujue nini ilitokea. Wakati serikali ya Kenya Kwanza ilikuja mamlakani, waliokuwa viongozi kwa ile awamu nyingine, tuliona aliyekuwa Inspector Generali, aliyekuwa DCI Director Bwana Kinoti, wote tuliona wakiondolewa haraka haraka kwa sababu, na nakumbuka rais akisema ni kwa sababu hataki kusikia tena kumetokea mauaji kama yaliyokuwa yakitokea ambayo yalifanyika kule Yala na kwingineko nchini. So iwapo tena jambo hilo bado linaendelea na kuna watu ambao wamejukumika na majukumu ya kuhakikisha kwamba kama kuna kukosa usalama, information inakuwa shared across. Wajua hii ni hatari kwetu, sio tu hata kwa wananchi wa kawaida, hata kwa serikali yenyewe, kwa sababu iwapo Wakenya wanapoteza maisha na hawana habari, tutalijuaje kwamba nchi yetu haina watu wabaya, maadui ambao wanatafuta kutumaliza, kutuangamiza sisi, wapo humu wanatembea kila siku na serikali haijui. DCI ambayo imehusika inajukumika haijui. Wakati ule mwingine Rigathi Gachagua, naibu wa rais, alisema NIS haikushare information ya uhalifu ambayo ilikuwa inatokea. So ukiona jinsi ambavyo DCI wanazungumza ni kama wana confirm kile ambacho naibu wa rais alikuwa anasema kwamba kuna shida kushiriki habari ya kiusalama ambayo inahusu Wakenya wote kwa pamoja. Lakini ili kuweza ku move forward, nadhani imefika wakati ambapo lazima tukuwe na another sober conversation. Sober conversation in a way kwamba tutajukumika kuhakikisha kwamba habari ambazo watu wanashirikisha vitengo vya kiusalama zinachukuliwa in a very serious way. Nchi ambazo zimeendelea, utakuta kwamba kila mahali, sokoni, kanisani, misikitini, shuleni, kila mahali vitengo na asasi za kiusalama wana masikio yao pale wanasikiza.
Naam.
Lakini sisi hapa Kenya ni kama wakati ambapo tunaamuka kwenda kazini, kila mtu anaenda kufanya shughuli zake hadi kutokea janga kama ile ambayo limetokea, ndio kila mtu anaamuka anasema ni kama kuna shida hapa, inafaa tuchunguze.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kuna kila kisababu ya sisi kukuwa na very serious conversation, tujiulize shida yetu kama taifa iko wapi, kwa sababu ni kama ufisadi umeenda kila mahali, hadi kwa vyuo wala kule ambako asasi za kiusalama zinafunzwa, sababu ni kama kila mtu anafunzwa na anajaribu kutafuta jinsi ambavyo ataweza kusaidika kipesa, aweze kuproceed, kwa sababu as it is right now tuko na shida, nchi yetu inaugua kwa kukosa information sharing.
Naam, kwa hilo Khalid, kwa sababu tuna baraza la usalama la kitaifa ambalo linastahili kuwa linamshauri rais kuhusiana na masuala ya usalama wa taifa, na nadhani vitengo vyote vinahusishwa katika suala hili zima.
Naam. Naam.
Je, huenda tatizo limeanzia pale au tatizo limeanzia wapi? Na la pili, kuhusiana na suala ambalo Alulu alilitaja kabla ya kuingia madukani kwamba Wakenya pia hawapigi ripoti, ni kwamba hawajahamasishwa, ni hofu ya kutishiwa, ama ni ile hawana imani na asasi za usalama humo nchini kwamba haki itafanyika, au iweje kwamba vitendo kama hivi vinatokea katika jamii, zaidi ya watu 400 wanauawa na kuzikwa na hakuna mtu ana habari, watu 40 wanarushwa kwenye chimbo, hakuna mtu ana habari.
Yeah.
Aswa inaashiria nini tunapohitimisha kipindi?
Naam, kwa suala la kwanza ni wazi kwamba katika system yoyote, ikiwa huku chini kuna shida, ni jukumu la wale walioko juu kuhakikisha kwamba wamerekebisha mahali popote pale. Na ikiwa kila baada ya mwaka, miaka miwili tunaona matukio kama haya yakijitokeza, ni kumaanisha wale walioko pale juu wao wenyewe wameshindwa na utendakazi wa yale majukumu waliopewa. Kwa hivyo ni kweli kwamba lile baraza pale juu, rais ikiwa hivi sasa yuko katika hali ya kuangalia wale wote wanaopewa majukumu, nafikiri la muhimu sana itakuwa kuangalia lile baraza la usalama ni vipi litaweza kurekebishwa ili liweze kutenda kazi, ili mambo kama haya yasiwe ni yenye kujirudia, manake yanajirudia kila wakati. La pili, kuhusu wananchi, mimi kama alivyoelezea kakangu hapa kuhusu simu, ni kwamba wananchi hawana imani Na vitengo vya usalama. Wanaona wakienda pale hata wakisema hakuna litakalofanywa, litakuwa ni ripoti labda kubwa kabisa, utaandikiwa OB upatiwe, kisha basi hakuna jingine lolote. Mfano wa Shakahola, si mmoja, si wawili, si watatu, si wanne waliokwenda kupiga ripoti kusema kwamba kuna mtu wetu ametoweka na tunadhani yuko mahali fulani, huenda maisha yake yako hatarini. Watu kadhaa walienda wakiwemo na sisi pia, lakini polisi hawakuyachukulia yale madai kwa uzito unaofaa na wakayaachilia tu hivyo. Baadaye tukaona zaidi ya watu 450 walipoteza maisha yao. Kwa hivyo ni masala ambayo sisi kama Wakenya tukiwa katika hali hii ya sasa ya kujaribu kubadilisha nchi yetu kuwa bora, swala la usalama hasa lile baraza la usalama lililoko pale juu lazima livunjiliwe mbali, liundwe upya ili tuhakikishe tumeweka watu wanaofaa katika zile nyadhifa pale.
Na haswa tuanzie, kwa sababu umetaja pale mazungumzo, tujiangalie, tujiite kwa mkutano, tuingie kwa tent.
Yes. Na sio kitambo tumekuwa na issue za Airbnb.
Unajua
Tumekuwa pia na mauaji kwa
Yeah.
Exactly.
Airbnb, na ilipotokea then security wakajitokeza wakasema sasa tunataka kuweka mikakati kamili tuhakikishe Airbnb sijui zinafanywa namna gani.
Kabisa. Kabisa.
Yani tatizo letu kama nchi huo ni kama tumelala usingizi alafu unastuka mara moja jambo limefanyika na kila mtu anashindwa nikimbilia wapi, nifanye namna gani?
Tunaamka.
Kwa hivyo
Kisha tunarudi kulala tena.
tunarudi kulala baada ya ishatulia. Wamesema sasa BNB kumekuwaje, ikatulia. Sasa hivi ukizungumza mambo ya BNB hata hakuna mtu anakumbuka. Sasa baadaye kunatokea jambo lingine tena, tunastuka, tunaenda hivyo.
Kabisa.
Taifa la Kenya sasa it is about time, na nashukuru hili jambo linafanyika wakati kama huu ambapo we are having a very serious conversation.
Yeah.
Kama taifa lazima tuanze kuangalia tujue tatizo liko wapi na tunarekebisha kwa njia ipi. Na moja wa njia ambayo itatusaidia ni kama alivyosema mwenzangu hapa, wakati ambapo rais anaanza kushughulika na mambo ya kurekebisha serikali yake, ni jambo la umuhimu akae chini mwenyewe kwanza, ajiita kama mkutano, asipatie watu ambao tunaita sycophants kazi. Wale watu ambao ni wakupigia tu serikali, ni kama wanakwaya wanaimba tu wakicheza venye rhythm zinaenda.
Kabisa.
Watu ambao wanajua watajukumika, watu ambao wana nia ya kuweza kupenda Wakenya, kwa sababu tatizo ambalo tumekuwa nalo, viongozi wetu wengi hawapendi Wakenya,
Yes.
No.
wanajipenda wao wenyewe.
Yeah.
Anapopata nafasi anaona nimepata kwa ufalme kangu, nifurahie, nisherekee. Tunataka watu ambao watajukumika na waweza kujua kwamba usalama wa kila Mkenya, hata yule wa chini kabisa, iko mikononi mwa serikali. Na jambo likienda jinsi mambo yanavyoendelea hivi, then sidhani serikali itakuwa na amani sana.
Kwa sababu yeye mwenyewe alizungumzia swala hili hata leo, akisema kwamba japo kuna anashuku kuna watu hata wa mataifa ya nje wanaofadhili haya maandamano, akasema oh, tusiharibu nchi yetu na kadhalika. Aanzie wapi rais? Kwa sababu alikuwa ametaja kwamba katika siku 6 zijazo kutakuwa na mazungumzo, tutashirikiana katika kubuni baraza la mawaziri na kadhalika. Unajua umetaja kitu ambacho kilijitokeza wakati wa mswada wa fedha. Aliketi na baraza la mawaziri na hakuna mtu alimweleza kwamba hii bill huende ina tatizo, na labda wanamuogopa au hawakutaka lakini wanasema mfalme akiwa uchi usiogope kumwambia kwamba
Ina tatizo. Mwambie ako uchi.
haswa Khalid anapopendekeza kwa kauli za mwisho kwa ufupi, anapopendekeza haya mazungumzo ya kitaifa anzie wapi?
Naam.
Kwa sababu kuna mambo mengi tu yameibuliwa na Gen Z, kuna yale ambayo yanatekelezwa, kuna yale ambayo bado, kuna hili la usalama wa taifa, anzie wapi?
Naam. Naam. Wajua, kukiwa na shida yoyote Zubeda, jambo la rahisi kabisa ni kunyosha vidole na kulaumu watu.
Naam.
Hilo ni jambo la rahisi, mtu yoyote anaweza kufanya hilo. Jambo gumu ni kuangalia ile maswala yanayoibuliwa na walalamishi na kujiuliza, je, haya mambo ambayo yameletwa nitafanya nini? Kwa hivyo leo tunasema ni Russia, kesho tunasema ni naibu wa rais, kesho kutwa tunasema sijui ni rais mstaafu, kisha tunasema ni wafadhili, kesho kutwa pena, haya ni mambo ambayo tunasema hayaleti mwelekeo wowote. Jambo ni mambo gani yameletwa kwenye meza na hawa Gen Z na tutaweza kuyatatua vipi?
Naam.
Kwa hivyo mimi pendekezo langu la kwanza ni kwamba rais kwa mfano ameenda katika ile express. Lazima viongozi, sio rais peke yake, viongozi kwa jumla watege masikio na wasikize matakwa ya wananchi. Kwanza kabisa tuwe na nafasi ya kusikiza.
Naam.
Tusikize tu kwanza mpaka wale wanaozungumza waseme tumetosheka na kusikizwa. Tukishahakikisha kwamba tumesikia ya kutosha, sasa tuanze kuuliza, naam, tumeyasikia haya mambo yote, je, tutayatatua vipi? Tulirudisha lile swali kwa wananchi, je, tutayatatua vipi? Wananchi wenyewe watuambie A, B, C, D, tunataka kufanyika 1, 2, 3, 4.
Naam.
Hapo sasa ndio tutaweza kupata mwelekeo, lakini bila ya kusikiza itakuwa kila siku sisi tunalaumu na kufanya mambo ambayo tunafikiria ni ya sawa, ile hali hatujasikiza ili tuweze kujua tutatatua vipi.
Naam. Mmoja hapa anasema ni watu wangapi tutasubiri wafe ndio uchunguzi uanze kutekelezwa? Maafisa wa polisi nchini Kenya wako wapi? Mwingine anasema Zubeida, habari ya Nairobi na hapo studio tuko salama. Gunia la 2022 linaweza fungwa na kubururua bila kuraruka. Labda anamaanisha kuondolewa, kuopolewa, kutolewa katika lile shimo bila kuraruka. Hayo magunia bado ni mapya, hayajakaa kwa maji siku nyingi. Ni Isaiah wa Naivasha. Mwingine anasema Zubeida, ukipeleka information kwa polisi wanakuchukua kuwa witness au mshukiwa wa kwanza. Hakuna uhusiano kati ya asasi za usalama na wananchi, kile ambacho Khalid amekitaja sasa hivi. Mwingine anasema mauaji ya kiholela yataisha kwa njia ya kuwa na haki kwa kila tukio ambalo linatokea. Mwingine anasema polisi ukipeleka ripoti kuwa kuna mhalifu, wanamkamata mhalifu, baadaye wanamwambia kuwa ni fulani alisema kuwa wewe ni mhalifu. Ehe. Mwingine anasema ni Pastor Amos Kipei. Anasema hawa polisi wa Kware ni kulewa na kwenda kwenye nyumba za kuuza pombe haramu, wanapewa 100 na wanaenda, hawajui usalama ni nini. Siwezi kusoma kauli zote, ni nyingi ambazo zimeelekezwa kwetu, lakini ni mjadala ambao tunazidi kuangazia kwa sababu inasikitisha sana vile ambavyo mlitaja kwamba hata kumpoteza Mkenya mmoja si swala la kuchukulia kwa wepesi, na tutazidi kuzungumza zaidi.
It's very painful.
Asanteni sana kwa muda wenu. Tumekuwa naye David Alulu ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante kwa muda wako.
Shukran.
Na tumekuwa naye Hussein Khalid ambaye mtetezi wa haki za kibinadamu katika shirika la Vocal Africa. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Samahani hatujaweza kuwa na wakili hapa tu studio. Unajua hii Mombasa Road huwa inatuharibia wakati mwingine kwa sababu ya traffic, lakini Mungu akijalia wakati mwingine tutakuwa naye. Nimekuwa wako Zubeida Kananu, Mungu akijalia tukutane kesho. Ali Manzi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.